Rouhani alishinda kuchaguliwa tena mwaka 2017 kwa kishindo, lakini manufaa ya kuondolewa vikwazo na utatuzi wa suala la nyuklia yalikuwa ya muda mfupi. Baada ya Wairani wengi kushindwa kuona unafuu mkubwa katika maisha yao ya kila siku, maandamano yalianza Disemba mwaka 2017. Hawakulenga Rouhani pekee bali Khamenei pia. Hali ilizidi kuwa mbaya Mei 2018 wakati United States President Donald Trump alitangaza kuwa Marekani inajiondoa kwenye makubaliano ya nyuklia na itaweka tena vikwazo licha ya Iran kufuata mapatano hayo. Trump aliteta kuwa makubaliano hayo hayakufanya vya kutosha kuishinikiza Iran. Mnamo Agosti, seti ya kwanza ya vikwazo ilipoanza kutekelezwa, Khamenei alimkemea Rouhani kwa kukubali kupita kiasi katika mipango ya makubaliano ya 2015. Hata hivyo, alitupilia mbali wito wa Rouhani kuachia ngazi. Sera ya Rouhani ya ukaribu sasa ilionekana kumalizika na Iran ikarejea kwenye maonyesho mabaya ya maendeleo ya kijeshi ambayo Khamenei alikuwa akiyapendelea kwa muda mrefu. Onyesho hili lilishutumiwa na watia saini wengine wa mkataba wa nyuklia ambao walikuwa wameahidi kuunga mkono kikamilifu mpango huo licha ya kujiondoa kwa Marekani. Mnamo mwaka wa 2019, wakati vikwazo vilivyowekwa upya viliendelea kuuma na ikawa dhahiri kwamba watia saini wengine hawakuweza kuihakikishia Iran faida za makubaliano hayo, Khamenei alitafuta msimamo mkali zaidi wa serikali katika kukabiliana na mzozo huo. Alikataa kabisa kujadili tena makubaliano hayo na Marekani, akaunga mkono ukiukaji wa taratibu wa makubaliano hayo na kujihusisha na matamshi ya Hakshi. Wakati maandamano yalipozuka kote Iran kupinga uamuzi wa serikali wa kupandisha bei ya mafuta, Khamenei aliamuru msako mkali na kuwapuuza waandamanaji kama majambazi. Wakati huo huo, maandamano yasiyohusika katika nchi jirani ya Iran yalilenga Iran na kuteketeza ubalozi wake mdogo huko Najaf na mauaji ya Amerika ya kamanda wa IRGC Qasim Suleiman mnamo Januari mwaka 2020 yalileta mvutano wa kimataifa katika kiwango kipya. Katikati ya hali hii ya kuongezeka kwa machafuko ya ndani na kuongezeka kwa nje, Baraza la Walinzi liliwaondoa takriban wagombea 7,000 katika uchaguzi wa bunge wa Februari, ikiwa ni pamoja na wajumbe 90 walioketi wa Majlis. Akiwa na thuluthi 4 ya viti vya bunge bila kupingwa na wanamageuzi, Khamenei alikabidhiwa bunge la kihafidhina kwa wingi ambalo lilipendelea ajenda yake ya sera. Bunge jipya lilimchunguza sana Rouhani na hata kutafakari kuhusu kumuondoa madarakani. Khamenei hata hivyo alitoa wito kwa Majlis kumruhusu Rouhani kumalizia mwaka wake wa mwisho madarakani. Kama uchaguzi wa bunge wa mwaka 2020, uchaguzi wa urais wa mwaka 2021 pia ulikuwa na vikwazo. Mgombea pekee mwenye hadhi ya juu aliyeruhusiwa kugombea ni Ebrahim Raisi, mwendesha mashtaka mkuu wa utawala huo aliyeongoza ukosoaji dhidi ya Rouhani kwa kukubali kupita kiasi katika JCPOA. Alishinda kwa kura nyingi mno, lakini idadi ndogo ya waliojitokeza kupiga kura ilisisitiza ukweli kwamba wapiga kura waliona hawakupewa njia mbadala ya kweli. Rais akiwa tayari, Khamenei alikuza uchumi wa upinzani na usalama wa serikali. Rais na Majlis walitekeleza hatua za kubana matumizi huku akitafuta uhusiano thabiti na nchi jirani. Kuzingatia zaidi usalama kulikusudiwa kutunza hali ya kutotulia huku kukiwa na hali ya kutokuwa na uhakika wa kiuchumi, lakini kwa kweli ilichochea machafuko na utekelezaji wake mkali wa kupindukia. Wengi waliona mafanikio ya Ahmadinejad yakiwa ya kushangaza na ilikuwa wazi kwamba hangechaguliwa bila msaada wao. Wakati wa muhula wake wa kwanza madarakani, Ahmadinejad Alijipendekeza kwa Khamenei kupitia msimamo wake wa chuki dhidi ya wapinzani wa ndani na nje ya nchi, hasa kwa kudhihirisha mpango wa nyuklia wa taifa hilo. Hata hivyo, wawili hao wakati fulani walijikuta katika hali ya kutoelewana, hasa walipokuwa wakipigania madaraka katika muhula wa pili wa Ahmadinejad. Uongozi wa Khamenei uliona changamoto yake kubwa wakati wa uchaguzi wa rais wa 2009, wakati Ahmadinejad alipokabiliana na mpinzani wa kushangaza huko Mousavi, waziri mkuu wa zamani wa Khamenei, kuanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1989, ambaye kikosi cha wanamageuzi cha nchi kilikuwa kimeungana. Ingawa uchaguzi wa kabla ya uchaguzi ulionyesha ushindani mkali, Ahmadinejad alitangazwa mshindi kwa zaidi ya 60% ya kura na matokeo yaliidhinishwa haraka na Khamenei. Wakishuku ulaghai, upinzani ulikataa matokeo na kukusanyika kupinga na kufanya maandamano makubwa maarufu mjini Tehran na kwingineko. Katika baadhi ya matukio, waandamanaji walipiga kelele wakiitaka kuanguka kwa Khamenei. Katika vyombo vya habari, maandamano hayo yalipewa jina la Green Movement baada ya rangi inayohusishwa na kampeni ya Mousavi. Ingawa maandamano ya kwanza kwa kiasi kikubwa yalikuwa ya amani, polisi na makundi ya wanamgambo yalitumwa kuyakandamiza. Wachache wa waandamanaji na wanachama wa upinzani waliuawa na wengi zaidi walikamatwa. Kufuatia takriban wiki moja ya maandamano, Khamenei alitoa jibu lake la kwanza la umma kwa machafuko hayo, tena akiunga mkono ushindi wa Ahmadinejad na kuonya upinzani dhidi ya maandamano zaidi. Licha ya majaribio ya serikali ya kukandamiza, maandamano yaliendelea kwa mwaka mzima. Uhusiano kati ya Khamenei na Ahmadinejad ulidorola wakati wa muhula wa pili wa rais. Iliaminika kwamba Ahmadinejad alikuwa akijaribu kunyakua mamlaka kutoka kwa taasisi ya makasisi. Mvutano ulikuja kuonekana kwa umma mwezi Aprili mwaka 2011, wakati Ahmadinejad alikataa kuripoti kwenye mikutano ya baraza la mawaziri au ofisi yake ya rais kwa siku 11 baada ya Khamenei kupinga kumfukuza kazi waziri wa upelelezi. Alirudi kazini chini ya tishio la kushtakiwa. Ahmadinejad alichukua hatua nyingine ya uchochezi mwezi Mei alipojitaja kuwa kaimu waziri wa mafuta kabla ya taasisi ya makasisi kuingilia kati. Mnamo Machi mwaka 2012, Ahmadinejad aliitwa na Majlis kwa kikao kisicho na kifani cha kuhoji kuhusu sera zake na ugomvi wake wa madaraka na Khamenei. Ahmadinejad alimaliza muhula wake mwaka 2013, lakini alizuiwa kuwania tena mwaka 2017. Chini ya mrithi wa Ahmadinejad, kasisi mkuu Hassan Rouhani, Iran ilibadili mwelekeo katika mambo ya nje, ikielekea kwa kasi katika kupunguza msuguano na nchi za Magharibi. Mazungumzo ya kimataifa kuhusu makubaliano ya kusitisha mipango ya utafiti wa nyuklia ya Iran badala ya kuondolewa vikwazo yalianza ndani ya miezi kadhaa ya uchaguzi wa Rouhani mwaka 2013. Katika mchakato mzima wa mazungumzo hayo, Khamenei alidumisha mkao wa kutilia shaka hadharani, akitoa pingamizi kuhusu vipengele vya makubaliano hayo ambayo aliyaona kama ukiukwaji wa uhuru wa Iran. Hata hivyo, makubaliano ya mwisho yaliyojulikana kama mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja yalifikiwa mwaka 2015 kwa idhini ya Khamenei. Rouhani alishinda kuchaguliwa tena mwaka 2017 kwa kishindo, lakini manufaa ya kuondolewa vikwazo na utatuzi wa suala la nyuklia yalikuwa ya muda mfupi.